Naam, kinara wa ODM Raila Odinga ametoa hakikisho kuwa mchakato wa kufanyia katiba mabadiliko utaendelea kama ulivyopangwa.
Naam, akizungumza katika mazishi ya mbunge wa zamani Jakoyo Midiwo, Odinga amewahakikishia wafuasi wake kuwepo kwa kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Na mwanahabari wetu Stephen Letoo anatufungulia Nipashe Weekend.
Mazishi ya mwenda zake Washington Jakoyo Midiwo yalitoa nafasi mwafaka kinara wa ODM Raila Odinga kuwahakikishia wafuasi wake kuwa mchakato wa kufanyia katiba marekebisho unaendelea.
We are confident that through this competent team, we are going to succeed. That BBI is going to move forward.
Odinga akigusia rufaa ya BBI iliyoko mahakamani itakayosikilizwa kuanzia Jumanne kuwa mawakili wa BBI wamenoa makali yao vilivyo.
You throw here of lawyers led by none other than the Senator of Siaya, James Aggrey Orengo. We are confident.
Reggae is coming back and we are going to make it to Canaan.
If there's a way we can honor this great man, he left behind a legislation that is supposed to empower young people. We would want to ask our governors and those of us who are in national government to ensure we implement that 30% that will put money in the pockets of our young people in this county and in this country.
Familia ya mwenda zake Midiwo ikimwaga mpendwa wao kwa mara ya mwisho.
I would wish to tell you that we are here. We will be there to support you. We know you will miss Daddy. We cannot fit in his shoes.
Hata hivyo, mazishi hayo yalikuwa na pata shika hapa na pale. Wenyeji wa Gem walifika kwa wingi mapema, ila wakakaribishwa kwa vitoa machozi. Wakazi hawa wa Gem, kaunti ya Siaya, hawakubabaishwa na makali ya moshi huu wa kuwatawanya, ili mradi wahakikishe wamempa mkono wa buriani aliyekuwa kiongozi wao bungeni kwa miaka 15. Buriani Washington Jakoyo Midiwo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.